Tuje kwa engo ya mshikaji wetu Zuchu. Umenipata bwana, katika kitu ambacho mshikaji wetu bwana ana plan, lakini pia plan zimeshakamilika.
Zuchu, yeah man, yeah man.
Tunasema kwamba yupo kwenye process ya kuitangaza moja kwa moja.
Yeah, kwenye tanga, yeah man.
Nini ambacho unafikiri kwamba anapaswa basi akizingatie? Lakini pia kuna ile engo nyingine ambayo mtaani kwetu bwana wanasema kwamba wasanii wetu bwana wa kibongo bongo, mbona kama kila msanii bwana akisogea katika moja na mbili, basi vitu yani investment ya kwanza ambayo wasanii wetu wanakimbiliaga bwana ni hizi branding za nguo, yani kuuzauza nguo au kuwa na branding zao.
T-shirt.
Of course kama tumesha kuona kwa baadhi ya wasanii ambao wameshapita kama mwisho wa siku hiki kitu bwana akikukamilika, yani kwamba akikuwa na muda mrefu ikawa kama kimepoteana hivi, unanipata.
Yeah, yeah, consistency, yeah man, yeah man.
Kwa hiyo kitu ambacho washikaji wanajiuliza sana. Wewe kwako hii imekaaje mzee wangu?
Hii cha kwanza kasumba kubwa ni consistency. Tunasema consistency kwa Kiswahili inaitwaje sasa? Yaani kila siku kila siku mwendelezo mwendelezo. Sasa wasanii wanakuta nilizidiwa na show nyingi nimeacha. Kuna msanii mmoja sasa kumtaja jina, mwigizaji, alifungua duka la nguo. Tukasema idea nzuri kapusha, nimeacha sio na nini. Kwa wasanii wanakuta hawana ile consistency ya kwamba kila siku every day every day inabidi nifanye brand iwe kubwa, niongezee kitu gani, niongezee kitu gani, isimame isimame. Sasa unakuta wasanii akizidiwa mambo mengi kidogo anaacha, anasema ngoja niache hii biashara.
Yeah.
Cha tatu, uwekezaji. Unakuta uwekezaji anaweka kidogo, anaogopa, anaomba nitapata hasara, afu najua nafanya muziki nisi nikafilisika, yeah, kuna anaogopa anaweka kila kidogo kidogo.
Kwa noma.
Zote wanawekeza, afu cha nne anakuta anafanya peke yake.
Okay.
Yeah, ana ushawishi wa kuongea naye. Mtu kama Yeezy, watu wanafikiri kama Jay-Z, nani Kanye West anatokea tu peke yake anatembea, hapana, ana jopo la watu. Mtu kama Justin Bieber kafungua brand yake ya nguo inaitwa Drew kitu kama hicho, kama mtu icon yake kama mtu anacheka fulani.
Yeah.
Ashaajiri fashion designer. Kwa natamani sasa hivi ametokea fashion designer, ashamwajiri tayari. Sasa nataka nifanye kazi naye. Sasa unakuta wasanii anaenda front peke yake kibongo. Hana watu wa kumshauri, hana wawekezaji wa kuongea nao kwamba jamani mimi naitwa Zuchu, nafanya fanya hivi, kwa sababu msanii ni moja wapo asset kubwa duniani. Kwa sababu tuongee mfano kama Diamond, miaka mbeleni anatakiwa kutumia nguvu nyingi. Yeye ni nguvu kuwafuata wawekezaji, bwana mimi naitwa Diamond, nataka nifungie kampuni yangu ya chakula. Sawa, atakuwa anatumia jina lako. Kwa hiyo amestay yeah, anapunguza kazi nyingi sana.
Si ndio? Mimi nafikiri ndio kwamba hata Zuchu kabisa anapaswa.
Kwa hiyo unaona Zuchu.